Una jawabu hili, na ukienda
Hatua hiyo imefikiwa kufuatia mazungumzo ya pamoja yaliyofanyika kati ya uongozi wa serikali ya mkoa na viongozi wa wafanyabiashara wa makontena ya Michenzani yenye lengo la kujenga uhusiano mzuri baina ya serikali na wafanyabiashara katika kuliimarisha eneo hilo. Akizungumza na viongozi hao, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema serikali haina nia ya kuwakomoa wafanyabiashara bali inakusudia kuwaweka mazingira mazuri kwa kuimarisha miundombinu ya kibiashara kutoka katika mfumo wa makontena na kujengwa maduka ya kisasa.
wawe na uwezo mzuri wa kifedha, waweze kujiendesha. Ndio tunachofikiri sie kila siku. Hakuna siku tuliofikiri kumdidimiza mwananchi abaki kuwa maskini, haipo. Sasa kama kuna mambo mengine ya kisiasa, hayo mimi sio yangu. Mimi kazi yangu ni kuona kwamba maendeleo ya mkoa huu yanafikiwa.
Akielezea kuhusu madai ya baadhi ya wananchi ya kushuka kwa hali ya uchumi kutokana na makusanyo madogo ya kodi yanayotokana na kuondoshwa kwa wafanyabiashara wa darajani, amesema madai hayo si ya kweli na kwamba serikali haijawahi kukusanya mapato chini ya kiwango ilichojiwekea kwa kila mwezi. Viongozi wa wafanyabiashara wa makontena Michenzani waliomba serikali kuwapatia eneo watakaloweza kuhamia kwa muda ili kupisha ujenzi wa eneo hilo na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika kufanikisha mipango ya kimaendeleo inayowekwa na serikali.
Swala kubwa lililokuwepo kwa wale wafanyabiashara wanalotaka kujua, tunaondoka pale makontena, what next, nini kinafuata, au wapi tunakwenda?
Nikiripoti, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.